Ushirika wote ule. Tukiongelea tu ushirika in general, labda ushirika katika ndoa, ushirika wa kirafiki, unapokuwa na rafiki yako, hadi makazini unaposaini mkataba. Sababu nilifundisha kwamba ushirika ni agano. Haleluya.
Amen. Amen.
Covenant.
Yes.
Mkataba.
Amina.
Ukisaini mkataba kazini, lazima wewe utunze makubaliano na wale watunze nini?
Makubaliano.
Hicho kitendo kinaitwa uaminifu.
Amen.
Yaani ukimwoa mtu au ukiolewa na mtu, mabinti, kwa nini wanawapa vyeti, mnaapa, mnafanya kila kitu ili mkubaliane kwamba nitatembea lakini pale sitaka kuja kupavuka, na yeye atatembea lakini pale hatakuja kufanya nini?
Amen. Amina. Kupavuka.
Kitendo cha kutokuvuka mahali fulani kinaitwa uaminifu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Sasa huwezi ukawa na ushirika na Mungu bila kujua kanuni inaitwa uaminifu. Utafeli. Utafanya nini? Utafeli.
Nitapeli.
Wengi tumejifunza Mungu ni mwaminifu, Baba uaminifu wako ni mkuu. Haya, uaminifu wa Mungu ni mkuu wako wako. Uaminifu wako wewe sasa kwa Mungu. Haleluya. Okay, utanielewa baadaye kidogo. Ukisoma Luka 16, fatana na mimi vizuri, haya ni majibu. Luka 16 mstari wa 10 anasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia.
Amina.
Basi kama ninyi hamkuwa waaminifu katika mali ya udhalimu, ni nani atakayewapa amana mali ya kweli? Kuna watu wengi sana wapendwa, wanasema mimi nitaanza kutoa siku Mungu akinibariki, yaani nikiwa napata milioni nitamtolea sana Mungu.
Amina.
Neno linasema aliye mwaminifu katika lililo dogo. Mungu huwa hatupeleki kwenye makubwa kabla hajatupitisha kwenye nini? Kwenye madogo. Ndio maana kama uko mahali hapa na una mwanzo mdogo, usiudharau. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Una biashara inakupa faida ndogo, usidharau hiyo faida.
Amen.
Mungu anakuangalia. Jamani, Mungu haangaliagi tu tunavyotoa. Wapendwa, msahau. Mungu anaangalia hata matumizi yako. Mungu anaangalia hata nini?
Matumizi.
Hivi unajua kuna wapendwa na matumizi ovyo mno.
Amen.
Nimewafikia.
Amen.
Uwezo ukawa unapata unalipwa 100,000 kwa mwezi, alafu matumizi yako hivi na tuko vizuri asubuhi ya leo.
Amen.
Kuna watu hapa nikisema inueni simu zenu, nyewe wenyewe mtajicheka. Kwa sababu simu unayoimiliki itakiwa imilikiwe na mtu ambaye kwa mwezi analipwa milioni 3.
Amen.
Wewe huna kazi, unamiliki iPhone ya milioni 4. Ikiharibika tu kioo huwezi kuitengeneza.
Amen.
Hapo hampataki. Sema amina.
Amen. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haiwezekani. Wewe fuatilia vijana wengi. Nilipokuwaga mdogo nilikuwa nashangaa. Hivi kwa nini mtu unakuta lisimu lake limepasuka pasuka, alafu yani hajali kabisa, anaendelea tu na mambo yake, anafanya biashara. Unasema, hey, anashindwa tu kubadilisha kioo. Watu wanawaza kuzalisha.
Amen.
Watu wanawaza kutengeneza hela.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio unaweza ukamwona mtu yuko rafu, unafika nyumbani kwake makochi yameisha, unafika nyumbani.
Amen.
Unasema jamani, huyu mbona ana hela za kutosha biashara, ili anashindwa tu kubadilisha hii carpet. Wakati huo yeye haoni carpet. Wakati huo yeye anaangalia kwamba wiki hii nilikuwa nimetarget nitaingiza milioni 10, nimeingiza milioni 9.
Amen.
Akili inawaka moto.
Amen.
Anajua akitoa tu 70,000 ya kununua carpet ameharibu mahesabu. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Jamani tuelewe haya. Tufanye nini?
Amina. Tuelewe.
Tuelewe. Wapendwa wengi hatuna hesabu.
Amen.
Hatuna mahesabu.
Amen.
Miaka ya 2019 namshukuru Mungu sasa hivi Mungu kuna mahali Mungu amenivusha. Haleluya. Wakati leo tunaabudu nikakumbuka nikasema, oh Mungu umenitoa mbali.
Amen. Amina.
Kuna wiki nilikuwa niko jangwani. Sio nilikuwa nibakize 2000. Yaani ile inaanza Jumatatu na 2000.
Nikaanza kukiri, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Na ile Waebrania 13:5, yeye mwenyewe amesema sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa.
Amen. Amen. Amen.
Ila pia nilichokifanya kingine, nikasema hii wiki nitakula jioni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitakula jioni.
Jioni.
Na hiyo jioni nikasema hii jioni nitakuwa nakula mboga za majani.
Amen. Amen.
Kwa machimbo ile yenye Chinese yote nayajua. Sema amen. Na kuna wamama nilikuwa nakaa pale pembeni ya roundabout ya Msamvu. Kuna wamama walikuwa yani ile Chinese wameshakukatia katia. Unajua ukiwa bachelor mtu akikukatia katia unasema yes. Kwa hiyo nilikuwa naenda pale. Unanunua Chinese 200, anakufungia kwenye kamfuko vizuri. Unanunua na mafuta, unanunua kitunguu tena cha 200, kwa unajikuta umetumia kama 500 au 700. Haleluya. Unarudi nyumbani unapika, unga ulikuwepo, mkaa upo, moto upo. Nawasha napika. Siku ya kwanza, Jumanne, Jumatano. Siku nyingine nikasema leo nabadilisha bana. Nikaenda nikanunua yai la 200. Sema amen.
Amen.
Yai la 300 hivi.
Amen.
Nikanunua. Kaja nyumbani nikatengeneza ile mboga ya yai moja, nyanya na kitunguu. Huku naendelea kukiri neno. Haleluya. Pakisha pambazuka nasema bana mimi nishakomazwa, nitakula tena jioni.
Amen. Amen.
Jioni nakula vizuri. Maji yangu yako pale kwenye diaba. Naenda tu na ile maji ya kwenye diaba unafanya kwanza hivi. Haleluya. Ukiona kikombe kwanza una afu ndo unachota. Sasa unajua kuna watu wakimuona leo prophet, anasema jamani mimi nimepita. Haleluya.
Amen.
Nimefanya nini?
Umepita.
Kuja nyumbani kwangu kakuta tunakunywa maji ya uhai, afya. Tumepita huko, tunaelewa.
Amen.
Sasa nilikiri neno ile wiki.
Amen.
Mwisho wa siku ikabaki 100 mfukoni.
Amen.
Yaani ile imebaki sasa 100. Nikachukua Biblia, nikaenda kusoma ile mistari inayosema waangalieni ndege wa angani. Nikasema hiyo siku nilipata ufunuo tofauti sana. Nikagundua kumbe hakuna siku hata hii ndege wa angani wanalala njaa.
Moja. Amen.
Hiyo ni kwa mara yangu ya kwanza nikagundua ufunuo. Nikasema kwa hiyo kama ndege wa angani huwa hawalali njaa, yaani Mungu ana agano, sababu amesema waangalie ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, na Baba yenu wa mbinguni anafanya nini? Anawalisha. Kwa mwenye budget ya kulisha ndege, kunguru na kila kitu ni nani?
Amen. Ni Mungu.
Mungu.
Amina.
Nikasema kama ndege Mungu anawalisha. Na nikasema leo hii hapa nilipo hakuna ndege amelala njaa, hamna kunguru imelala njaa.
Amina.
Nikasema sitalala njaa. Imani ikatokea. Jamani, imani inatokana na neno.
Amen.
Haleluya. Imani inatoka kwenye nini?
Amen.
Neno.
Natoka kwenye neno.
Wakati natafakari yale maandiko, nikasikia kabisa Roho Mtakatifu ananiambia kaoshe masahani. Nikasema hivi. Nikatulia. Nikaoshe masahani kwa upepo upi? Kwa shilingi 100. Baadaye nilikuwa napokea mgeni hiyo siku. Anatoka Dar es Salaam. Akili yangu kaniambia bana, huyo mgeni akija, wewe mwambie akupera ukanunue chips. Sasa nikajua ataniambia ule muda ameshuka Msamvu, ataniambia bana ndo nashuka, ili nikampokelee huko huko, nimwambie bwana tupitie na chips hapa. Bahati mbaya nzuri alikuwa anapajua kwangu. Kwa nikashangaa mtu yuko mlangoni. Pastor nikasema leo nimeisha. Ungeniambia nikakutoa kule nje. Tukapitia ai. Hapo sasa ni saa 5 kasoro. Yaani ilikuwa kama saa 4 na dakika 44. Ndio mgeni yule anaingia, ametoka Dar es Salaam. Mimi mfukoni na shilingi 100 na nimeambiwa osha masahani na nimesoma ile uangalie ndege wa angani. Nina hicho tu, mtaji wangu ni huo. Ikabidi nimwambie bwana wewe kaa, ngoja mimi niende kwenye banda la chips. Nikatoka pale. Kwa sababu nitaka nimuombe hela, Roho Mtakatifu akanizuia. Jamani mwe mnamsikiliza Roho. Haleluya. Nataka kabisa nimuombe hela, Roho Mtakatifu akanizuia.
Amen.
Nikaacha. Nikasema bana mimi naenda kuchoma chips. Akasema usiku huu. Nikasema eh. Unajua ile lugha ya imani bana sijui inatokaga wapi. Mimi nikaenda. Ile ninapita pale getini, yule mama mwenye nyumba akaniona. Akamwambia mtoto wake aniite. Akaniita. Akasema hivi, tumeona umepata mgeni. Nikasema ndio mama, ndo naenda kuchomesha chipsi. Akasema usiku huu sasa maduka yatakuwa yamefungwa.
Wakanirudisha kabisa. Wakaniambia au sukuma duka itakuwa imefungwa. Wakaniambia hivi, nenda ulete masahani tukupe chakula.
Amen.
Ye. Nikakumbuka lile neno. Roho Mtakatifu ameniambia osha masahani.
Amen. Amen.
Nikarudi ndani. Yule jamaa akaniambia, Pastor, usiende kuchoma chips. Nikasema tulia kwanza. Haleluya.
Amen.
Kwa neema ya Mungu, sahani moja ilikuwa ni safi, afu nyingine imemwagikiwa na unga.
Amen.
Kwa hiyo ule unga bwana unaweza tu kaikunguta, nikaikunguta. Nikazichukua zile sahani mbili. Nikaenda kwa yule mama mwenye nyumba. Akaniwekea msosi huku na huku. Nikarudi, jamaa akashangaa. Nilimwambia naenda kuchoma chips, anashangaa narudi na nini? Haleluya tu Mungu.
Amen.
Hiyo siku nilisema nyie watu, Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Asubuhi yake pesa zilianza kuingia. Yaani ilipokuta tu asubuhi napigiwa simu hela.
Amen.
Kwa sababu kuna jaribu nimeshalishinda.
Amen.
Nakwambia ukashinda hilo jaribu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ukashinda hilo jaribu katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa point ninayotaka kuongea hapo ni nini? Kuna wiki niliona hii wiki budget lazima ishuke. Jamani, Mungu ametupa hekima.
Amen.
Wewe umeshajiona kwamba umebakiza 20,000. Unaenda kula kitimoto. Alafu baadaye unasema yani, Mungu, mimi mbona napitia majaribu mengi. Unajijaribu ni wewe.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mahesabu ukishayaona, uitumie akili basi, jibalance.
Amen.
Wamama we.
Oh yeah.
Unajua wale wamama wa zamani walikuwaga ni noma.
Kabisa.
Akishaona hapa hali sio nzuri, atabuni chakula ambacho nyinyi wenyewe hamuelewi. Mtashangaa mtakula wiki nzima makande. Haleluya. Kwa sababu ashajua hapo nikipika makande nimebalance mboga humo humo, nimebalance mafuta, hamna kitunguu, hamna nyanya, anaweka hapo. Haleluya. Ila mama siku hizi ndio sasa budget wiki hii haiko vizuri. Unataka mchicha, nyama, kachumbari. Wapendwa, tujifunze ishi kulingana na budget yako.
Amen.
Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Maisha sio mashindano.
Amina.
Usishindane na mtu.
Amen.
Jina Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Huwezi kuwa unaingiza kipato kidogo afu na matumizi makubwa.
Yes.
Hiyo ni roho ya umaskini.
Kabisa.
Tayari mpaka hapo ni roho ya nini?
Ya umaskini.
Ya umaskini.
Amen.
Unasema mimi mbona hela sioni? Utaionaje sasa? Kuna wale wadada ambao nywele. Nini? Nywele tu, nywele. Na unataka usuke nywele kama ya mbunge.
Amen.
Nywele 70,000. Losheni sijui ya utafika, sio kwamba utafika. Ila waga ni kwa hatua. Mungu waga anatupeleka nini? Kwa hatua.
Amen.
Hapo hapo ulipo, tafuta mtu ambaye anaweza akakusuka vizuri nywele ya buku. Haleluya. Kuna mahali naweza nikaenda nikapata yani gauni langu zuri ambalo nikilinyoosha mtu anajua labda nimelinunua 20,000, kumbe kuna mahali anauza magauni ya 3,000. Nenda ukanunue. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Utakuja ufike.
Amen.
Mimi sinaga shida na maisha.
Yes.
Haleluya. Kwani nashindana na nani?
Amen.
Si nitafika tu.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ngoja niwaambie na watu wa Mungu. Mimi napendaga kitu kimoja kinaitwa ushuhuda.
Amen.
Haleluya.
Yes, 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 Lord.
Kwamba ile siku watu wanakuona umefanikiwa afu una cha kushuhudia
Yes.
Amina.
kwamba niliwahi kupita pale na pale na pale.
Amina. Amen.
Amen.
Sasa wengi huwa zile shuhuda tunazidelete.
Amen.
Hatutaki. Yaani wewe hutaki kupitia mahali fulani. Kama ni kutembea kwa mguu tembea, yaani utapungukiwa na kitu chochote.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Tembea kwa furaha. Tembea unamshukuru Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku itakuja watu watakuwa wanakutambua kwa kuona gari iliyopita.
Amen.
Wanasema ukiona ile gari ni fulani.
Yes.
Haleluya. Na nimesema kama Mungu aishivyo, kuna magari yatakuwa ni ya watu wachache.
Amen. Yes. Amen.
Tutatembelea sisi tu katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna nyumba zitakuwa zinajulikana. Yaani mtu akiona ile nyumba anajua ni ya mtu fulani.
Amen. Amen.